Nguo wakati wa mechi linaendelea kujengwa katika kijiji cha Kamashia huku jumba hilo likilenga kuandaa mikutano maalum pindi litakapokamilika.
Hii ni Talent Development Center.
Naam.
Talent Development Center.
Naam.
Nikisema Talent Development Center, kila mtu ana gift.
Naam.
Kila mtu ana talanta. Ndio wewe ujijue wewe ni mwanahabari.
Naam.
Kuna mtu alikuchochea.
Asante.
Kuna kitu iliingia ndani.
Kuna pale kamwasho washo kalikuja.
Na kamwashowasho. Lakini hiyo mwashowasho watu walikusurround wanaweza changia wewe ufaulu ama usifaulu.
Ama usifaulu.
Na watu wengi wale wamesurround watu wengi wale wana vipaji wanazishukisha chini.
Wanataka wabakie pale chini.
Wanataka watu wabaki pale chini. Kuna watu wana talent lakini hawana hiyo ground. So hii ni msingi wa talent development.
Sasa huu ni msingi.
Lakini hapa kuna vitu kadhaa. Kuna counseling. Counseling unaweza kuna ile talent lakini uko na issue.
Naam.
Kuna watu wale counseling kwa Kiswahili unaitangaje?
Counseling ni mawaidha, kupatia watu mawaidha na maelekezo.
Mawaidha, kupatiwa na maelekezo. So kuna counseling hapa, tuko na ICT program.
Kwa hili jengo moja tu.
Watoto wakikuja hapa wanaingia kwa ICT, wana learn. Tuko na library, itakuwa mpaka na library, masomo.
Itakuwa paka na library. Masomo mbele.
Tuko hapa na gym. Mzazi pia tunataka akikuja anaacha hapa mtoto, yeye ana train pia kwa gym, mtoto ana train kule.
Pole pole.
Yeah. Tuko hapa pia na multipurpose hall
Multipurpose, yaani ile ya mikutano.
ile ya mikutano.
Asante.
Yeah.
Kazi nzuri tu unaendelea kuifanya.
And then tuko na women empowerment.
Women empowerment.
Kuna watoto wako na wazazi lakini wazazi walipata watoto.
Naam.
Kwa mfano msichana wa class 8 akapata mtoto akabaki na huyu mtoto, lakini huyu mtoto ile maelekezo sasa, huyu msichana tunamrudisha, hata kama uliraruka mahali bado unaweza jishona.
Akapata mtoto, akamtupa kwa njia. Yeah. Hayako. Tunamaanisha kuwa ni kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndilo kosa.
Si ndio makosa. So
Mipango maalum na vigezo muhimu huzingatiwa kabla ya mchezaji ajiunge na akademia ya ASTEP. Mojawapo ya vigezo hivyo ni elimu. Elimu huzingatiwa pakubwa, kwani lazima mchezaji anayejiunga na akademia hiyo awe mwanafunzi wa shule ya msingi au ya upili.
kidogo mtoto akija hapa, kuna vile tunamfanyia ile kuishi na kukaa na wengine. Kuna watoto wakikuja hapa, wengine ni wachokozi, wengine wanapigana, wengine so tunaanza kumfanyia hiyo
Nilikuwa nakuja pale manake hawa watoto wote manake tunasikia kila soko liko na wendazimu wake. Manake hapa tunaweza kuwa na daktari, tunaweza kuwa na mchokozi, tunaweza kuwa hata paka na yaani mtu akitabia za kiubovu bovu.
Hapa hata simu yako ikiwa hapa
Iko salama.
utaipata.
Basi kazi umeifanya.
Watoto hapa wako very disciplined, wako very focused.
Naam. Naam.
Number 2, education tunaifuatilia sana.
Naam. Elimu.
Elimu ya watoto wote wale wako hapa, kuna wale waliingia hapa marks ikiwa chini, lakini wazazi hata walimu wanatuuliza mlipatia nini mtoto?
Naam. Alafu sasa hivi wanabeba juu mikono, kazi nzuri mnafanya.
Kuna mtoto anatoka, kuna wale walikuwa hapa na 150 first term kwa mfano last, sasa amemaliza na 350.
Sadaka.
Anapanda. Yaani tunaelekeza, hey, ukicheza hapa hauwezi faulu. Alafu baadaye tukilete mentors inakuwa ni rahisi. So mtoto akiingia hapa kuna hiyo ndio vitu tunaangazia.
Naam.
Unaona kwa mfano kwa likizo tuko na papers zile tumewapatia.
Naam.
Kuna mtihani ya hapa. Kuna walimu wa hapa wanafanya kazi.
Wapo wanafanya kazi, wanawanoanoa.
So kila mtoto unapatiwa mtihani yako, maybe hiyo mtihani ni yetu tu ya likizo.
Naam.
Na kama uliperform vizuri pia kuna motivation, tunakupatia kiatu ya ball, tunakupatia track,
Kazawadi. Sasa kale kazawadi kanakuja kispoti yani. Unapiga mtoto na mpira, unampiga ka kiatu, unampiga na kazawadi ka kalamu, watoto yani wanabaki tu wakifurahia, si ndio?
kimasomo, So kidogo anabaki mtoto anakuwa motivated.
Kigezo kingine ni kuwa akademia hiyo hupokea wachezaji kuanzia miaka 4 hadi miaka 17.
Kuna age yenye ukichukua haiwezi work, na unapata hiyo level yote ni form 1 to primary level. Lakini ndio mtoto aingie ama ajihusishe na sisi, tunaangalia yeye mwenyewe, mzazi amempatia ruhusa.
Naam.
Kwanza mtoto anataka kwanza yeye mtoto mwenyewe.
Oh, mtoto anataka.
Kuna watoto wanakuja hapa wanataka hiyo, wanaanza na kwa hiyo harakati ya kutaka, anaenda nyumbani anaambia mzazi, anajulisha mzazi.
Naam. Anajulisha mzazi, nataka hii na hii na hii.
Mzazi akiona iko sawa, anakuja kwetu.
Naam.
Alafu sisi tunaangalia huyo mtoto, then akiingia kwetu tunaanza kumpatia character na skills. Akiamka asubuhi hafai kufuliwa nguo, namba 2 hafai anatandika kitanda kama ako na kitanda.
Oh, yani asijilegeze, asijilegeze kama
Yaani kuna asijilegeze, anaanza kuwa mtoto mtafu.
Yani anaanza ku fight for herself.
Tunasema hard kwani asijilegeze kama watoto wa siku hizi.
Asijilegeze.
Jamii ya Kamasha inajivunia akademia hiyo kwani watoto wao wanakaa katika mazingira salama na wanapokea mafunzo ya maadili mema haswa wakati huu wa likizo ndefu. Ufanisi mkuu wa akademia hiyo ni kuzalisha vipaji vyenye talanta ambavyo hunyakuliwa na shule mbalimbali za upili ambapo wengi wa wanafunzi hao hulipiwa karo, hivi kupunguzia wazazi gharama.
Kuna watoto karibu over 300 from nikijumuisha plus Eldoret.
Naam.
Wale wamefaulu wameenda ma secondary. Na wamesoma for free. Tuko na St Anthony, St Anthony Kitale, tuko na St Peters, tuko na Kakamega High, tuko na Bungoma Boys, tuko na Ebwali.
St. Anthony Kitale, shule kubwa naitambua. St. Peters hapo Mumias. Naam. Naam.
Wamechukua watoto wetu na kuwachukua wamewapeleka secondary na wamepata full scholarship.
Asante. Hiyo tunasema ni unaweza jivunia kama ufanisi wako.
Yeah, hiyo tunasema ni naweza ita kama achievement.
Ufanisi wako. Yeah, achievement, ufanisi.
Ufanisi yani.
Hawa hapa ni baadhi ya wazazi wa wachezaji ambao wapo katika akademia ya ASTEP wakielezea hisia zao.
Mimi nikiwa mzazi wa mtoto hapa ASTEP, naweza waambia kwamba walete hapo wanafunzi, sababu watoto wanajifunza mambo mengi, haswa wakati huu wa likizo. Watoto wamekuwa tu busy hapa, lakini mtoto akiwa huko nje anaweza ingia kwa mambo mengine ambapo sio mzuri. Kwa hivyo naomba wazazi wenye hawajaleta hapo watoto walete watoto wajiunge na watoto ASTEP.
Najisikia vizuri, mtoto ako sawa. Sahii tofauti vile tulikuwa nyumbani na hapa kuna tofauti kubwa. Naona watoto wangu wanaendelea vizuri, talanta yao iko sawa. Hata ukikuja nyumbani ukiwatuma sahii wako vizuri. Namwambia akipenda aelekeze mtoto akuje hapa, atajifunza maneno mazuri, tena atakuwa mtoto mzuri kwa boma.
Naam.
Mimi namshukuru, alileta kitu mzuri hapa, hata tunasikia raha ndani ya roho.
Naam. Nahodha wa vijana wasiozidi umri wa miaka 17 Caleb Kadima almaarufu Chuchu alielezea safari yake kwenye ulingo wa spoti.
Napenda hii academy sana kwa sababu imenitoa mbali sana, inafanya nakuza talanta yangu. Kutoka huko nyumbani nilikuja hapa nikaona hapa hivi kuna hii academy inaweza nifikisha mahali fulani, na kwa sababu niko hapa hivi, na mimi naweza waambia tu kuliko wafanye hizo vitu, pia wao inasaidia wajue talanta yao ni nini. Hiyo talanta inaweza wasaidia, talanta inalipa.
Nahodha wa kinadada naye pia hakukosa furaha yake.
Na kwa akili yangu nacheza nikitamani niwe kama Rashford wa Manchester United. Na hapa ASTEP nilijuana na director wetu mwaka wa 2017. Hapo ndipo nilipokuwa nimekuja coach ball huko katika shule ya msingi ya Kamasha. Saa kuna mwalimu mmoja anatoka kule nyumbani akanijulisha kwake, na hapo kulikuwa na wavulana peke yake, hakukuwa kumaanisha timu ya wasichana. Akaniuliza kama naweza ingia katika klabu yake na nikaitikia. Aliendelea kunipatia morali na nikaingia katika klabu hii ya ASTEP. Na nilipoingia hapa nilienda nikatafuta wasichana wenzangu waje tuendelee kuwa nao pamoja, na hivyo hivyo wakaja, tukaendelea kuwa pamoja hapa ASTEP. Nacheza namba 9, 8, 11.
Mkufunzi mkuu Rogers Mnupi almaarufu Agogo Santi Cazorla alifichua lengo na madhumuni yake ya kuongoza ASTEP Academy.
Unajua football iko na manufaa mingi. One, ina educate apart from kucheza tu, it also ina educate our children kujua kuishi na wengine na kufanya mambo mingi. Na tufanyi pia football peke yake, tunafanya pia na community work na vitu zingine mingi. So tuko tu hapa kucheza mpira peke yake, tuko hapa kufanya mambo mingi kuensure tu hawa vijana wanakuwa watu wa maana kwa society na kwa future pia wanakuwa na maana tu. Kama hapa kama coach, nataka mimi kwangu nataka nikuwe na legacy kwa hii uwanja ya timu kama Barcelona. Unajua Frank Rijkaard vile alichukua Barcelona, alikuwa anataka ile mpira ichezwe tu bila kupura. So pia hapa tunajaribu as much as we can kuonyesha kwamba tunacheza tu gonga gonga kwa vyovyote vile tunajaribu. Lazima tuko tunajua kucheza ball na tunachezaje.
Ni kama manager wetu hapa ASTEP, na mara mingi nampenda sana, ni rafiki yangu sana. Tumetoka naye mbali na Ndio alikuwa kule Butama, najua wengi wanamjua kama vile alikuwa kule, nimeona watu wengi wa studio huko.
Wanajamii wote wanapaswa kutambua umuhimu wa talanta, haswa talanta za mashinani, na ipo haja ya serikali kutilia mkazo umuhimu wa vipawa vya vijana kwa sababu talanta hulipa. Nimekuwa msimulizi wako Oscar Wesonga.
Asante TV Magharibi.
Sawa, pia nyinyi asanteni.